Mtu anaweza akakwambia kunywa pombe ni ibada, kuzini ni ibada, kuiba ni ibada. Kwa mtaalamu uchochoroni italeta shida, lakini kitaalamu pombe ni ibada, uzinifu ni ibada, kamari ni ibada, wizi ni ibada. Lakini mfumo wake wa ibada haya, mfumo wake ni kuacha. Yatakuwa ibada ukiacha kwa sharti kama umeacha imtithalan. Yani wewe kama umeacha kulewa imtithalan, kwa kutekeleza amri, umo ndani ya ibada kwa kuacha kulewa. Tofauti na yule ambaye akilewa masubiani wanakuja kichwani, kaacha sababu nini? Masubiani. Huyu hapati thawabu, hakuacha kwa sababu ya kutekeleza Mungu kakataza. Huyu kaacha, anaitaka pombe, tatizo akinywa tu subiani anakuja kichwani. Wewe umeacha zinaa kwa sababu Allah kakataza, umeacha umo ndani ya ibada, unapata thawabu. Lakini huyu yeye kaacha zinaa sababu kila akitongoza hapati, anataka lakini hawamtaki. Kwanza hawanitaki, we sio. Kwa hiyo kuna ibada zatakiwa sisi tuzifanye kama tunavyoamrishwa kuswali. Hii ni ibada ya kufanya. Kufunga ni ibada ya kufanya, kuhiji, kutoa zaka. Lakini kamari ni ibada, lakini ili iwe ibada unatakiwa uache moja, mbili, iwe umeacha kwa kutekeleza agizo la Allah, sio unaacha kwa sababu unaona noma. Kama nitakuwa ninaeleweka. Kwa hiyo.
Unaeleweka?